Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Allahumma alhimna rushdana, Allahumma alhimna sawab alhujja fi dunya wal akhirah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik. Katika muda huu mfupi na dakika hizi, napenda niwahusie ndugu zangu wanaonisikiliza na vile vile wanaonitazama kwamba hakuna zawadi kubwa aliyotupa sisi Waislamu ambao tumekaa nyuma sasa hivi hatuitekelezi kama zawadi ya ilmu, kwa sababu sisi tunazijua aya za ilmu na hasa ilmu ya kitabullahi na sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu watu wengi wanapiga kelele, wanazungumza wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah hali ya kuwa kwa pamoja na msifarikiane. Lakini hawaelezi baada ya kusema kwamba tuwe pamoja, tuwe pamoja, tuwe pamoja, lakini alama najtamia, kwenye kitu gani ambacho kitatufanya sisi tuwe pamoja? Imam Malik rahmatullahi alayhi anasema la tasluhu hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha, hauwezi umma huu ukawa sawasawa ukatengenea ila utakuwa sawa na kutengenea na kuwa vizuri kwa yale ambayo waliopita walikuwa sawa kwa hayo. Na kikubwa ilikuwa maswahaba walikuwa kuna kitu wanakilinda sana, na hiki ndicho kilichowafanya walikuwa ni pamoja, hata kama wametofautiana, wako miji tofauti. Kuna masahaba walitawanyika wakenda Basra na Kufa. Kuna masahaba walitawanyika wakenda Sham. Kuna masahaba walikwenda Misri. Kuna masahaba walibaki Madina. Kuna masahaba walikwenda Taif. Bali kuna masahaba waliifungua Armenia. Lakini kilikuwa kinachowakusanya ni ilmu ya kitabullahi wa sunnati Rasulillah, kitabu cha Allah na sunna za nani? Za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni uongo na haiwezekani kwamba mtajenga umoja kwa propaganda za watu au mtajenga umoja kwa sababu mmekaa pamoja. Mwaweza mkakaa pamoja lakini hamko pamoja, kama vile alivyosema Allah, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, utaona wako pamoja kumbe nyoyo zao ni tofauti. Kumbe kuwa pamoja ni kwamba sisi tushikamane na kitabu na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo maana miongoni mwa wasia wa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu katika nyasia zake za mwisho, Anas ibn Malik sahabiyun jalil, ambaye ni katika sahaba aliyoombewa na Allah baraka ya umri, kwa sababu alimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10. Alitolewa sadaka kupewa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ana miaka 10. Mama yake akamwambia, mimi huyu nakuletea akutumikie na kupa sadaka, wewe utajua unavyofanya. Kwa hiyo akakaa miaka 10. Ilivyofika miaka 20 Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona kama ilivyosema aya, fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum, ukimuona sasa ana akili ya uongofu mpe mali zake afanye tasarrufu, kwa sababu sio safi. Kwa hiyo alivyomwona na rushdi akamwambia, sasa uko huru, lakini mimi sina mali. Alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Allahumma, akamwombea dua, Allahumma kathir malahu wa walada wa barik lahu fi umri au watawil lahu fi watawil umrahu wa adkhilhu aljanna. Mambo manne: kathir malahu, mkithirishe mali. Kuomba mali sio aibu ndugu zangu katika imani.
Na waambie ni vijana, hata nyumbani mki kama huna kitu mara nyingi basi achukia, asema naona sana ndipo kila siku huna tu, kwa hiyo ni mume wa vipi? Mmenielewa eh? Kwa sababu sisi Waislamu tunatakiwa tuwe na mali, sababu tuna nyenzo chungu mzima. Sadaka ni sehemu ya mali, tabarru kujitolea ni sehemu ya mali, kuwekeza wakfu ni sehemu ya mali, tijara ni sehemu ya mali. Hebu ziangalie hizo sehemu. Zaka ni sehemu ya kukuza uchumi. Kwa hiyo usiseme kwamba shekhe awe na nguo, akija ana nguo ina kiraka, kofia imepasuka. Hapana, lazima awe vizuri. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alilitambua hili, akamwombea nani? Anas ibn Malik, Allahumma kathir malahu. Hebu iangalie fiili. Fiili ina tashdidi na maana at-takthir, na fiili ikija kwa takthir maana yake ni nyingi sana. Hakusema Allahumma akthir malahu, hakusema akthir malahu, Allahumma kathir malahu wa waladahu wa tawil umrahu au wabarik lahu fi umri wa adkhilhu aljanna. Mali, watoto, umbariki kwenye umri, awe na umri mrefu na umuingize peponi. Sasa nakupa kwamba maswahaba walikuwa wakiishi vipi na sunna na kitabullah. Sasa Anas ibn Maliki radhiyallahu anhu, miongoni mwa wanafunzi wake ni Al-Hasan Al-Basri ambaye ni tabi'i al-kabir. Alipofikia ana umri wa miaka 120, akiulizwa maswali kumbukumbu zinapotea, ilikuwa akisema salul hasana fa innahu qad hafidha wa qad nasina, muulizeni Hasani kijana wangu, yeye amehifadhi, sisi tumesahau. Sasa ilikuwa akikaa na hawa tabiini anawaambia ma kullu ma nuhadithukum sami'nahu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, si kila ilikuwa tunalolisikia sisi ndio tumelisikia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walakin kana la yakdhibu ba'duna ba'dha fakaifa nakdhibu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, lakini sisi ilikuwa wenyewe hatusemi uongo, yani kumdanganya mwenzako humdanganyi. Vipi sisi tutadanganya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Huyu ni Anas ibn Malik. Na hivi ndivyo walivyokuwa maswahaba, hawakuwa waongo. Maswahaba walikuwa wakishikamana ala kitabillahi wa sunnati rasulillah, na ndio maana Allah akasema wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum waswakum bih la'allakum tattaqun. Wa anna hadha, kwamba Qur'ani hii, wa anna hadha, haya ninayowaeleza na Mtume anawaeleza, wa anna hadha sirati mustaqiman, ndiyo njia yangu mimi, hali ya kuwa ni njia iliyonyooka. Wala tattabi'u subula, msifuate njia za shaitani nyingi. Fatafarraqa bikum an sabili, halafu nyinyi mkafarikiana mkaiacha njia iliyonyooka. Sasa sisi sasa hivi dharba, kwanza tumeacha ilmu ya kitabu na sunna. Watu sasa hivi ukisikia watu wamesoma kweli kweli, basi hawakusoma dini. Na nataka nikwambie kitu, nyinyi mtazaa watoto, mtoto kama humsomeshi dini, kila ukienda mbele hatakuwa na wewe, hatakuwa na wewe duniani na hatakuwa na wewe akhera. Duniani leo kuna kisa kimoja nakikuta sehemu, na huyo mtoto namjua na babake yupo, na nimeyaona mengine. Bwana amesomesha watoto, ni watu ma diplomatic, dunia imejaa kwao. Ile kuambiwa baba yake amekufa, rambirambi yake ni hela chungu mzima, unajenga nyumba. Lakini kwa nini zile hela zake hazimfai baba yake? Hata kusema kwamba baba hakufanya mema katika mema ambayo hakuwekeza labda kwenye msikiti nikatafuta kiwanja, zile hela anatia ndani na zile alizotoa kwa ajili ya kifo za baba yake kuchangia mambo na huduma, asema lazima mchange nyote mlipe hela. Ukiangalia athari ya maneno haya ni kwa sababu baba mwenyewe hawa watoto hakuwasomesha dini. Sasa hivi tutakuwa na shida, tunazungumza na umoja ni dharura.
Lazima watu wawe kitu kimoja, kwa sababu Allah ndio wasia wake, asema dhalikum wasakum bihi, hivi ndivyo alivyowahusia mfuate sirata mustaqima la'allakum tattaqun, ili nyinyi mche nani? Allah. Sasa hivi hali imekuwa ni ngumu, watu hawako pamoja kwa sababu hajui dini ni kitu gani, na kila siku watu wanaikimbia dini, na kila zama zikienda mbele inakuwa ni khairu nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Bora karne lile unaoishi, kila ukija maharibiko zaidi. Na hasa kwa sasa hivi ndio kabisa utandawazi umechukua nafasi kubwa katika kuharibu jamii, kwa sababu mtoto mdogo hawezi kujua jinsi ya kujistiri kuliko mtu mzima, anajua hii ni hatari, hii ni hivi. Na kila ukikua ndio akili inakuwa, unarudi kwa Allah. Kwa hiyo kwa maneno haya machache, Allah Allah, atamassuk bilkitabi wassunna, tushikamane na kitabu na sunna, na Allah tutilie mkono wake, tuwe pamoja kwa kushikamana na kitabu cha Allah na sunna, na ndio kheri itapatikana, vinginevyo tunajidanganya. Allahumma rahmataka narju fala takilna ila anfusina tarfata ain wa aslih lana shu'unana kullaha la ilaha illa ant. Allahumma ya muallima Ibrahima allimna wa ya mufahima Sulaimana fahimna. Allahumma inna hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa alayka tuklan. Allahumma innaka qulta wa qawluka al-haqq ud'uni astajib lakum. Istajib lana du'ana waqdi 'anna hawaijana ya qadi al-umur wa ya shafi as-sudur. Anta tujiru bayna al-buhur fa'ajirna min 'adhab al-qubur wa min da'wati ath-thubur. Allahumma arzuqna rizqan darran wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban wasi'a. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban wasi'a. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla. Allahumma sahhil lana lima nurid wa najjina mimma nakhaf fadlika ya latif ya latif ultuf mina bilutfika al-khafi wa biqudratika allati istawayta biha ala al-arsh falam ya'lam ahadun kayfiyata istiwa'ik wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.